Jioni ya leo.
Tumeingia hivyo na Losambo kutoka kwao Extra Musica, na hii ni Kata Kiu.
Kata Kiu. Jioni ya leo.
Lakini pia ukiwa unajiunga na jioni ya leo, leo tarehe 27 ya mwezi wa 10 2022, jiweke sawa, jiweke fiti, maana mambo ni so nice.
Bala bala.
Au vijana wa zamani kidogo hapa kidogo.
Miaka 90, vijana wa 90 hawa.
Ila mimi najishaua. Unajua nilikuwa secondary school tu wimbo. Sikuwa mbali sana.
Sio mbali sana.
Hii ni Losambo.
Hilo sambo hii sio etama jo.
Etama Joy ilikuja baada ya Losambo. Extra Musica hao bwana. Wametupashia pashia pasha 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 jioni leo. Tunaamini uko fiti, umenyooka hivi kujiunga nasi hapa katika jioni ya leo. Leo mimi nipo na Roman Shirima, naitwa Dina Marios.
Jioni ya leo. Kata Kiu. Jioni ya leo.
Leo bwana kwenye patrol tuanzie hapa hapa Dar es Salaam. Moja taarifa ambayo nimeona imekuwa kubwa leo ni pamoja na taarifa ya mkuu wa kitengo cha kuzuia dawa za kulevya nchini, makao makuu ya upelelezi, kamishna msaidizi wa polisi ACP Amon Kakwale, ambapo amesema watu zaidi ya 1212 wamedakwa wakiwa na dawa za kulevya.
Wakila, wakitumia, wakiuza, wakifanyaje?
Sasa tumsikie kwanza, tumsikie mwenyewe alafu tukirudi tuijadili.
Jeshi la polisi nchini limefanikiwa kukamata watuhumiwa 1212 na kufungua kesi 1030, ambapo kiasi cha dawa za kulevya kilichokamatwa kwa kipindi hicho ni bangi zipatazo kilogramu 1962.154 sawa na tani 1.96. Aidha, jeshi la polisi nchini linaendelea kutoa elimu kwa umma katika maeneo ya shule, makanisa na katika makongamano mbalimbali juu ya madhara ya matumizi ya dawa za kulevya pamoja na athari zake kiafya na kijamii kwa ujumla.
Ndio?
Tumsikie ACP Kazungumza hapo.
Nimemsikia. Kwa ni bangi.
Ni bangi, mirungi pamoja na heroin. Na hili limekuwa tatizo kubwa Dina kwa muda mrefu sana. Na niseme ni tatizo la kidunia. Unajua hii biashara ya dawa ya kulevya ni ngumu sana kupambana nayo. Sidhani kama kuna nchi ambayo inaweza kujitangaza moja kwa moja kwa 100% imeweza.
Kwamba imeweza.
Kama biashara ya ukahaba hivi ilivyokuwa ngumu kudili nayo, vivyo hivyo kwa biashara hii ya dawa za kulevya. Na tumeona kwa hapa Tanzania kumekuwa kuna initiations tofauti zikifanywa na serikali. Kama unakumbuka, tuliunda tume ile ya kupambana na dawa za kulevya ambayo imekuwa active tokea miaka 77 huko, lakini mwaka 2011 kuna maboresho yalifanyika, kuna sera zilibadilishwa, hii nani ikapewa meno kidogo. Kama unakumbuka serikali ya awamu ya 5 chini ya John Pombe Joseph Magufuli mwaka 2017 tulianzisha vita kubwa sana hapa ya kitaifa ya kupambana na dawa za kulevya, lakini bado dawa za kulevya zipo na pengine imekuwa ni vita ngumu kutokana na mazingira yenyewe jinsi yalivyo. Unajua Tanzania tunapakana
Mfumo mzima tu wa biashara yenyewe.
na Tanzania sisi tunapakana na nchi kama nane hapa. Na tumekuwa tukishuhudia ripoti kadha wa kadha zikionyesha kwamba kuna maeneo ambayo yamekuwa yakitumika kuingizia hizi dawa, ikiwemo boda ya Zambia, boda ya kule Rwanda, kwenye bahari hii ya Hindi. Umeona bwana. Kwa hiyo ni vita ambayo inahitaji yes, kwa mfano bangi na limu hapa tena tuliingia hadi kwenye listi ya watu ambao wana matumizi makubwa ya bangi Afrika.
Kama hizo zingine si zinalimwa hapa hapa. Kama bangi.
Kwa hiyo ni kwa sababu wanaoharibikiwa zaidi na hizi dawa za kulevya ni rika balehe. Adolescents tunasema hawa ndio wahanga wakubwa. Na kama unakumbuka tafiti za hawa wa DCAA mwaka 2011 ikiwa tume bado waliwahi kusema tuna range kati ya 150,000 mpaka 500,000 watu ambao wana addiction ya matumizi ya dawa za kulevya Tanzania. Kwa hiyo utaona hii ni tatizo kubwa, sio tatizo dogo. Ni tatizo ambalo
Yaani hapa tuna addiction.
kuanzia yani ina range kwenye 150,000 mpaka 500,000.
Kama nyinyi mliopo hapa jioni ya leo mnajionaje?
Mi wale wawili ambao hawapo leo, wale watu wa ovyo na mashaka nao sana.
Wewe upo?
Mimi sipo kabisa huko. Kabisa.
Mbona sura yako inafanania fanania? Maana tukaga tunaambia tuangalie watu macho.
Akiwa mekundu. Bwana we. Sasa kwa hiyo kumekuwa kuna mipango tofauti ya serikali ambayo imekuwa ikifanya. Moja ni therapy ambayo imekuwa ikiitoa kupitia hizi referral hospitals kama Muhimbili, Mwananyamala pale, tumeshuhudia na kule Temeke wamekuwa wakitoa huduma methadone kwa wale waraibu.
Hiyo ni kwa wale waraibu sasa.
Lakini hii haitoshi kwa sababu kama tunadili huku mwisho hatudili na vile vyanzo vyenyewe ambavyo vinaingiza kwa sababu inakuwa shida kidogo kupambana nayo.
Ule mzizi wenyewe.
Kwa hiyo ni muhimu kama
Bana huyu kashakula, katoa wapi?
ile chain of command.
Huko sasa ilipotokea huko.
Na tujifunze kwa wenzetu. Kuna nchi ambazo zimeweza kupunguza kwa asilimia kubwa. Ukienda New Zealand kule au Switzerland, wao matumizi ya dawa za kulevya kule ni kidogo sana. Sasa kwa wenzetu kama wa Portugal, wao waliamua kudecriminalize.
Wewe unafikiri kwa nini sisi tumeshindwa?
Ndio maana nasema mwanzo tumeshindwa kwa sababu kwanza nchi yetu sio landlocked. Tuko tuna bahari huko upande mwingine, lakini tumepakana na nchi kama 8. Sisi wenyewe ni wakulima wazuri tu wa bangi, na hadi mikoa ambayo inalima tunafahamu. Lakini pia sasa hivi pia dunia imekuwa ikijaribu kuangalia dawa gani ambazo ni tishio hasa na dawa gani ambazo sio tishio hasa. Ndio maana umeona kama bangi imekuwa kidogo mtihani kwenye kupambana, kwa sababu baadhi ya nchi zina legalize.
Kuna debate kubwa sana. Kwa kuona wengine ni dawa kabisa.
Ndio nikatoa mfano kama Portugal, wao waliamua kabisa kwa makusudi kudecriminalize dawa za kulevya. Kwa mtu yote anayekutwa na dawa za kulevya kwa kiwango kidogo inakuwa sio kosa, japo ni kosa kisheria kuuza dawa za kulevya.
Chochote.
Lakini ukienda kwa mfano Uruguay, wao wameenda mbali zaidi. Wao waliamua kupambana na black market, serikali ikaingia kwenye biashara ya bangi, wakawa wanauza $1 gramu moja ili kuua black market, na imesaidia kushusha. Kwa kuna initiatives tofauti ambazo serikali wanaweza wakafanya kupambana na hizi dawa za kulevya kwa namna moja au nyingine.
Jioni ya leo.
Wiki hii tumekuwa tukiangalia swala zima la watoto na matumizi ya simu. Watu walifika mbali katika namna wanavyoshare mawazo kwamba sasa hivi tuko kidigital, watoto hadi mashuleni wanatumia tablet kimasomo.
Ndio.
Huko ni mbele zaidi, lakini tuna huyu mtoto ambaye ndo ameanza kuonaona, kujielewa elewa, ana miezi 3, miezi 6, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, tayari ushaanza kumpa simu.
Yes. Yes, yes. Mm. Mm.
Na unampa simu hiyo kama kitulizo, kiburudisho, apate kula, apate kulala, apate kucheza, wewe ufanye mambo yako, yani vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Lakini ni vitu tunafanya mpaka mtoto anakuja kuzoea sasa, inakuwa ni sehemu ya utaratibu wake wa maisha kila siku, mpaka anaanza primary school, mpaka anaenda sekondari.
Yeah.
Ndio.
Lakini je, vina faida ama vina hasara? Katika maongezi mengi niliyoyaona, hasara ni nyingi kuliko faida.
Okay. Yeah.
Kwa hapa tuko na mgeni wetu Justin Kakoko, mkurugenzi wa taasisi inaitwa Mwanga Mpya Academy, ambayo inajishughulisha na elimu ya malezi na makuzi ya mtoto ama watoto. Ni mwalimu, mwandishi wa vitabu vya elimu na malezi ya watoto na ni mshauri. Kwa hiyo tukiwa hapa naamini leo tutaambiana mambo mengi.
Yes. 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 Yes.
Sawa.
Ndiyo.
Wazazi wamesema kwamba teknolojia haikwepeki.
Ndiyo.
Labda utuambie ni kweli?
Tusiseme tu wazazi wanavyosema, tuangalie mahitaji ni yapi kwa sasa. Generation iliyopita ni kweli hizi teknolojia mbalimbali hazikuwa na madhara au impact ya moja kwa moja kwenye malezi na makuzi ya watoto. Lakini kwa sasa ili mtoto akamilike, kikubwa anahitaji vitu viwili. Anahitaji awe na uwezo mzuri wa kufikiri.
Naandika kabisa notes.
Cha pili, anahitaji awe na exposure kubwa juu ya vitu mbalimbali. Kwa sababu sisi tunaokaa na watoto humo kila siku, tunaangalia namna gani mtoto ambaye hayuko exposed na vitu mbalimbali, namna anahisi kuachwa nyuma, anahisi kutengwa, anahisi unyonge na kutojiamini. Kwa hiyo ili mtoto wa kizazi cha sasa awe amekamilika, ni lazima awe na hivyo vitu viwili. Ni lazima awe na uwezo wa kufikiri, lakini pia lazima awe exposed. Sasa uwezo wa mtoto kuwa exposed anaupata wapi? Aweze kujua ni mambo mawili.
Kwa ni mambo mawili au matatu? Ulisema matatu. Mawili, okay.
Yes, awe na uwezo mzuri wa kufikiri, lakini pia awe exposed na ulimwengu unavyoenda, kila kitu kinavyoenda. Zamani ilikuwa ni kawaida wewe usipojua kitu kinachoendelea mtaa wa tatu, nchi ya pili, nchi ya tano, lakini kwa sasa ni kitu cha lazima. Kwa hiyo Naona ni kitu ambacho hakikwepeki, ni kweli, lakini kuna vitu ambavyo lazima tuviangalie na tuviwekee msisitizo ambavyo vimeletwa na hili swala zima.
Haya, tuko na Mwalimu Justin Kakoko hapa. Mimi niko na peni na notebook yangu hapa naandika. Uwezo mzuri wa kufikiri, exposure ya mambo mbalimbali. How tunaendaje? Tunaendelea hapa katika jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Mazungumzo yetu ya wiki hii tumelengea kwa ajili ya watoto na malezi. Sisi kama wazazi sio vibaya mara kadhaa kuja tukirudi nyuma na kuanza kuangalia malezi yetu yanaendaje. Tunapatia, tunakosea. Unajua hamna bingwa wa kulea, eh?
Kabisa.
Hakuna bingwa kabisa. Kuna yule ambaye anaonekana bingwa afu baadaye unasema jamani watoto wa fulani, kwa sababu hamna bingwa.
Ndiyo. Yes.
So tunasaidiana, tunapeana
Yes.
mawazo. Sasa tumezungumzia kuhusiana na wakati huu ambao tunasema digital kwa watoto haikwepeki, mtandao, utandawazi, matumizi ya simu, tablets na hayo yote hayakwepeki. Umetuanza kwa kutuambia kwanza kuna vitu ambavyo mtoto wa leo anahitaji: uwezo mzuri wa kufikiri, exposure ya mambo mbalimbali, ndio tuliishia hapo.
Yes. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Twende hatua inayofuata.
Katika kuvijenga hivi vitu viwili kwa mtoto, lazima tufahamu kwamba kuna positive side ambazo zitamnufaisha mtoto, lakini pia kuna negative side ya huu mchakato. Sasa kikubwa ambacho binafsi nimekuwa nikiendelea kupendekeza kwa wazazi, cha kwanza kabisa ni lazima mzazi awe na lengo la kumpa access mtoto na hizi electronics. Wazazi wengi hawana lengo, hawajui ni kwa nini anampa mtoto simu, hajui ni kwa nini anampa mtoto television, hajui ni kwa nini anampa mtoto tablet. Sasa kitu kikubwa kabisa ni lazima mzazi awe na lengo. Ni kwa nini anampa, sababu au lengo, ni kwa nini anampatia.
Awe na lengo, awe na sababu.
Sasa ukiangalia sababu nyingi za wazazi za kuwapa watoto hizi electronics ni kuhusu wao, sio kuhusu watoto. Mara nyingi wanataka muda zaidi wa kupumzika, wanataka mtoto asimsumbue, anataka mtoto afanye compliance ya mambo mbalimbali ambayo anamuagiza, anatoa rushwa, electronics kama rushwa kwa mtoto, bribe, yes, ili mtoto acomply na vitu mbalimbali.
Anamuhonga mtoto, eh?
Sasa tukiangalia kwa upande huu kwamba mzazi anatoa access kwa ajili yake, sio kwa ajili ya mtoto, utaanza kuona kwamba hapa pana tatizo. Ni lazima tujue kwamba lengo la kumpatia mtoto access iwe ni lengo la kumwendeleza na kumkuza, kwa sababu tunamsaidia mtoto kukua. Mtoto yupo mikononi mwetu, tunasema tunalea. Maana ya kulea ni kumsaidia mtoto kupiga hatua moja mbele kila siku, hatua nyingine mbele kila siku. Kwa hiyo ni lazima tuwe na lengo.
Okay.
Lengo mimi napendekeza mara nyingi liwe ni kwa ajili ya kumjenga mtoto, aidha kujenga speech ya mtoto au kujenga exposure ya mtoto na vitu kama hivyo. Yes.
Jioni ya leo.
Okay, wewe kwa utafiti wako tu wa haraka, asilimia kubwa huwa ni kwa ajili ya mzazi, sio kwamba lengo lake ni directly kwa ajili ya kumsaidia mtoto.
Ndio. Ni kwa ajili ya mzazi. Yes, ni kwa ajili ya mzazi. Kwa sababu kama unamsaidia mtoto kukua, mtoto kakataa kula chakula, how can you una share vipi electronics ili mtoto aweze kula chakula? Lazima umsaidie mtoto aweze kufanya compliance ya kitu unachotaka afanye kwa mapenzi yake, hata kama itachukua muda, kwa sababu ile unayofanya haujengi tabia yake, haufanyi behavioral modification ya aina yoyote.
Unatengeneza tabia mpya,
Unatengeneza kitu kipya kwamba ili nifanye kitu fulani ninahitaji kitu fulani.
nipewe simu.
Sio simu tu, itakuwa tena kupewa pesa, itakuwa tena kufanya vitu vingine, lakini ungetumia muda kumlea mtoto ukaweza kutumia njia za kawaida aweze ku comply na kila unachotaka. Yes.
Twende taratibu, tuko pamoja, tuko pamoja
Yeah.
Tuko vizuri, namsikiliza mwalimu kwa ukaribu.
eh?
Yes.
Sawa, mzazi ambaye unatusikiliza, naamini tuko pamoja. Unajitathmini, unaona wakati unaanza kuintroduce simu kwa mtoto wako, ulikuwa unampa kwa faida yake ama kwa faida yako? Tuanze hapo, kaa nayo hiyo, ishi nayo.
Jioni ya leo.
Hadija Kibwana wa Mabibo unasema kiukweli nilikuwa nampa mtoto simu kwa faida yake, kwa sababu anasema mama, naomba simu nicheze gemu, alafu mimi nikampa ili achangamke. Sasa hapa anakuwa sasa hivi anafungua sehemu ambazo hata mimi sijawahi kufungua. Hii imekaaje yani? Tuendelee eh?
Sasa hapo ndio tunaingia kwenye jambo jingine ambalo mzazi ni lazima utoe mwongozo katika matumizi ya hivi vifaa. Kwa sababu kama ambavyo unamwangalia mtoto kwa uangalifu sana unapokuwa naye barabarani, kuna haja ya kutoa uangalizi ule ule mtoto anapokuwa mtandaoni. Kwa sababu kinachokosekana huku mitandaoni labda ni physical contact, lakini bado kuna contact mbalimbali. Kwa hiyo ni lazima mzazi aweze kuongoza nini kiangaliwe, nini kisiangaliwe. Na tukiangalia kutoka mwaka 0 mpaka miaka 5, wote ni lazima wawe wanafanya co-viewing. Tunasema co-viewing. Lazima kuwe na mtu ambaye anafanya naye hiyo activity. Aidha mzazi, aidha mtu yoyote ambaye anakuwa pembeni na mtoto.
Mlezi.
Kwa sababu kuna vitu vingi vya kutoa masahihisho, kuna vitu vingi vya kuelezea. Huwezi tu ukaacha mtoto akafanya touring around kwenye kila kitu bila kuwa na mwongozo wa moja kwa moja kama mzazi. Kwa hiyo ni lazima mzazi atoe mwongozo, muda gani hizi electronics zitumike, nini kiangaliwe na katika mipaka gani. Ni lazima mzazi awe na uwezo wa kufanya hayo ili matokeo yawe mazuri, kwa sababu tunachokifanya hapa ni kusema kwamba ndio watoto wapewe, lakini tupate positive impact katika maendeleo ya watoto.
Okay. Kuwe na tija.
Yes. Yes, yes, yes.
Sasa turudi kwenye pale kwamba kumpa mtoto simu kuwe kwenye lengo la kumjenga.
Ndio, ndio.
Tuanzie hapa, tunampaje mpaje?
Sasa
Tutengeze mfumo gani? Maana kuna mzazi kama huyu aliotoka kuongea, maana hana mfumo.
naweza nikatoa mfano kwenye malezi yangu personal caring and parenting ya mtoto.
Okay.
Nimeweka utaratibu wa kwamba kila usiku mtoto anaweza kuangalia kitu ambacho naona anakihitaji.
Usiku.
Yes.
Wa saa ngapi huo?
Saa 1, saa 2, kwa sababu kazi nyingi anakuwa ameshazimaliza.
Saa 1 mpaka saa 2.
Yes, yes, yes. Sasa kuna vitu ambavyo unaona kabisa mtoto anaweza akavihitaji. Kuna vitu ambavyo unaona mtoto hawezi kuvihitaji. Yeye mtoto wangu mimi anapenda kuangalia masuala mbalimbali ya science. Nimetafuta application katika tablet yake ambayo ina vitabu mbalimbali vina mtu anamsomea kama anataka personal time yake tusisome na yeye. Unamsaidia hadi kuchagua nini aangalie.
Kwa hiyo hicho kitabu kuna mtu anasoma, yeye anakuwa anasikiliza, au ni mfumo wa video?
Ni yes, anasikiliza. Yes, ni audiobooks ambayo iko kama picha pia, inaonyesha na picha. Lakini namsaidia kufanya uchaguzi mbalimbali kutokana na kwamba mimi tayari najua interest zake ni vitu gani anapenda.
Okay.
Kwa unakuta anapoona kitabu kwa mfano cha astronaut, anaanza kuuliza maswali, kuinteract vitu mbalimbali kutoka kwenye kitu alichokiona.
Jioni ya leo.
Tunaongea mambo ya watoto, mambo ya malezi. Kama wewe ni mzazi, kama wewe ni baba, kama ni mama, na hakika tuko pamoja tukipeana maarifa, tukipeana ujuzi na kukumbushana, kwa sababu hakuna hodari kama nilivyosema. Mgeni wetu Justin Kakoko, mkurugenzi wa taasisi inaitwa Mwanga Mpya Academy, ambapo kule anajihusisha na elimu ya malezi na makuzi ya watoto. Ana vitabu ambavyo ameandika vya malezi na elimu ya watoto na mshauri. Kwa tupo hapa tunashauriana. Sasa ulisema kwamba kila mzazi amwangalie mtoto wake ili aweze kumpa vitu vinavyoendana na interest za mtoto. Sio anazagaa tu, anajifungulia chochote.
Yes, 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 yes. Yes.
Kwa hiyo ukasema mfano wako unapenda science, kwa hiyo umehakikisha anakuwa na tablet ambayo anaona vitu vya kisayansi sayansi.
Yes. Yes, yes, yes. Ndio, ndio, ndio.
Mtoto wa miaka 5, sawa.
Yes. Kwa sababu ni changamoto sana mtoto kufanya chaguzi mwenyewe.
Tunaangalia.
Ni lazima mzazi awe pale kumsaidia mtoto kufanya chaguzi mbalimbali.
Ni kama ambavyo huwezi kumwamini ukimuingiza kwenye supermarket akafanya choice ya kitu chochote na kufanya kitu chochote ndani ya duka. The same applies kwenye matumizi ya hizi electronics. Ni lazima mzazi awe pale kutoa mwongozo na njia sahihi kuendana na unakotaka mtoto aelekee, lakini pia kuendana na mtoto kaonyesha interest ya kufanya kitu gani kwenye maisha yake. Kama tulivyosema, lengo lazima liwe ni kwa ajili ya kumwendeleza na kumsogeza mbele mtoto. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ya kufanya matumizi ya hizi electronics zisiwe kwa ajili ya mahitaji yetu binafsi, bali ni kwa ajili ya maendeleo na ukuaji wa watoto. Lakini kikubwa ambacho kipo ni kwamba kuna timeline ya matumizi ya hizi electronics, kwamba muda fulani usizidi katika umri fulani wa mtoto. Tafiti mbalimbali zimefanywa, ni tafiti za kisayansi ambazo zimeonyesha kwamba endapo muda uliopangwa utazidishwa, kuna madhara fulani yatajitokeza katika ukuaji na maendeleo ya watoto. Kuna 0 mpaka miaka 2, kumekuwa na controversial kwenye huu umri. Kuna wengine wamesema zero screen time, kusiwe na matumizi kabisa ya electronics, ndio, lakini
Kabisa
Zenye screen zile.
yes, kutumia simu, computer, tablet na vitu vingine. Ila kuna wengine wamesema kwamba at least 30 minutes, dakika 30 kwa siku, na isiwe iwe in portions, kwamba isiwe yote kwa pamoja.
kwa siku hiyo 30 we divide.
Yes, isiwe yote kwa pamoja. Wameeleza madhara ambayo yatajitokeza endapo utapuuza. Lakini 2 to 4 wamesema miaka 2 mpaka 4 wamesema kwamba saa moja the same iwe in portion, isiwe yote kwa pamoja. Miaka 5, yes.
Uigawe kama ni dakika 10, dakika 20, ila ni lisaa per day.
Miaka, yes, per day. Miaka 5 mpaka 17 wameeleza ni masaa 2. Hiyo ndio time frame ambao wamependekeza. Sasa tafiti zilipofanywa ni kwamba waliangalia watoto gani walipuuzwa, wazazi gani walipuuza kufuata huu muda, time hiyo iliyopendekezwa kisayansi. Sasa madhara makubwa walioyaona, cha kwanza wameona kwamba kuna developmental delays, kama watoto kuchelewa kuongea ni kitu ambacho kimeongezeka na kimekuwa kikubwa sana.
Au kuwa changamfu.
Yes. Kitu kingine wameeleza juu ya kukosa utulivu, ADHD, attention deficit hyperactivity disorders.
Tutaendelea. Mtoto kukosa utulivu tumeishia hapa.
Jioni ya leo.
Sawa, leo Alhamisi ya tarehe 27 mwezi wa 10 2022 tumekuwa na bahati ya kuwa na mgeni ambaye anatupa mwangaza. Mimi kuna vitu anaviongea
Madini, mimi nasema madini.
naona kabisa hapa kuna jambo, kwa sababu hata sisi kama wazazi kuna mahali tunakosea, kuna mahali tumekosea, hasa katika hizi simu tunavyowapa watoto katika umri mdogo. Mfano hapo umesema mtoto wa mwaka mmoja mpaka 2, ilisemekana ni zero kabisa asipewe, lakini wengine wakasema dakika 30 per day.
Yes, zero screen time. Yes, in portions.
Dakika 30 per day in portion, kwa maana kuna muda utampa dakika 3, dakika 2, dakika 5, isizidi 30. Haya mwenzangu na mie, mtoto wa miaka 2 unampa siku nzima.
Kwa sababu shida kubwa ni ile mionzi, mwanga, graphics, namna vitu vina move, brain yake bado haiko matured enough kuhandle kila kitu kinachoonekana.
Picha zinacheza cheza. Haya.
Kwa shida sio tu kwamba asipewe, shida ni kwamba ina athari moja kwa moja
Bado
Kiafya.
kwenye ubongo wake. Yeah.
matokeo ya watoto kuchelewa kuongea tunayaona, mtoto kukosa utulivu tunaona, athari ambazo zimesemwa, si ndio?
Ndio. Yes.
Na
Yes, lakini nyingine ni matatizo ya kitabia ambayo yamekuwa ni makubwa sana. Wazazi wengi wanaweza wasiyaone kwa sababu ni kwamba wao wana measures mbalimbali za kucontrol, lakini ukiuliza walimu namna gani watoto sasa hivi wana shida za kitabia, watakueleza
inaitwaje hiyo?
Kubwa sana.
behavioral problems, matatizo changamoto mbalimbali za kitabia kwa watoto, kwa sababu ni exposure wanayopata bila limit. Wanapata exposure juu ya vitu mbalimbali. Ukiona the way katuni wana act Ni namna watoto wengi wanaigiza moja kwa moja, si kwamba wanachagua.
Mambo ni mengi.
Yani inaingia katika mfumo wake wa kufikiri ambao hauhitaji control yake, subconscious mind. Mtoto anajikuta anaigiza tabia mbalimbali ya vile vitu anavyoviona, na ndio maana tunasema ni lazima mtoto awe na usimamizi ili kuwe na uwezo wa kuelekezwa nini kifuatwe na nini kisifuatwe. Kama kitu kibaya kimeonekana, basi mzazi awe na uwezo wa kuzuia.
Okay. Mi naomba nikushukuru Justin Kakoko.
Justin, yes.
Kesho tutakuwa na wakati mwingine. Leo tunakuacha nayo hiyo mzazi, imeng'enye, idigest, jitafiti, jitathmini, watoto unao hapo waangalie unaonaje.
Okay. Yeah.
Kesho tutakuja kuangalia sehemu nyingine, athari, faida pia, maana tunaangalia athari afu tunakuja kuangalia faida.
Okay. Yes. Yes.
Lakini pia tufanyeje?
Yes.
Inawezekana hujui kwamba mtoto anatakiwa kupewa labda timetable.
Ndio.
We hujui, labda tutasaidiana, si ndio?
Ndio. Ndio.
Tuweze kuwapa watoto timetable, aweze kuwa na muda wa hiyo gadget na awe na muda wa mambo mengine na vitu kama hivyo.
Yes.
Kwa hiyo naomba nikushukuru sana.
Asante sana.
Ehe, tutaendelea tena hapo kesho na mazungumzo yetu.
Jioni ya leo.